Wanafunzi wa Katoliki wa elimu ya juu kanda ya Iringa wamefanya mahafali ya 15, ambapo mahafali yao yameambatana na adhimisho la misa takatifu iliyoongozwa na askofu wa jimbo hilo Mhashamu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, na ikiambatana na sakramenti ya kipaimara kwa vijana 46. John Ndazi ana undani wa taarifa hii.
Askofu Ngalalekumtwa katika homilia yake amewaambia waamini kuwa tunamuona Kristo kama kiongozi wetu, tunamuona Kristo kama furaha yetu na tunamuona Kristo kama mgawaji kwa sababu ya matendo yake.
Tunamuona Kristo kama mgawaji, Kristo kama mtu mwenye ukarimu, Kristo aliye mshirikishaji wa mema yote kwa njia ya mahubiri yake, kwa njia ya matendo yake ya huruma, kwa njia ya ukarimu wa nafsi yake. Yeye tulivyosikia katika somo la Injili, ndiye yule ambaye anajitoa aweze kuwa ni chakula, lishe na pia kinywaji kwa ajili yetu sisi tulio safarini kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Sambamba na hilo, adhimisho hilo limeambatana na tafrija fupi ya kuwaaga wahitimu, ambapo pia palikuwa na zoezi la ugawaji wa vyeti kwa wahitimu hao.
Mimi ni kushukuru tu, kumshukuru Mungu kwa siku hii ambayo ameturatibisha ikawa hivi, lakini nimshukuru Mhashamu Baba Askofu Ngalalekumtwa kwa uvumilivu wako tangu asubuhi uko na sisi, lakini kipekee kwa kuja kusali nasi kuwapa kipaimara ndugu zetu hawa na kwa kutuimarisha kwa baraka na neno lako.
Parokia ya Vyuo Vikuu na vya Kati Jimbo Katoliki la Iringa inajumuisha vyuo vyote vikuu na vyuo vyote vya elimu ya kati katika mkoa wa Iringa, ambapo katika kanisa lipo katika majimbo mawili, jimbo la Mafinga na jimbo la Iringa. Kutoka Iringa, Johnson Ndanzi, Tumaini Habari.